Kuna mgogoro uliopitaga mimi na Shebe hadi mimi mwenyewe nikaamua hapana, kazi sifanyi tena kwanza.
Okay.
Pambania kwanza kazi umalize. Ila nimeacha kazi sababu niangalie kwanza hapo mbeleni Shebe atafika wapi.
Viwili hivi, uganga upo huku na mziki umewekewa huku, kaambia udondoshe kimoja, ungeangusha nini?
Mziki.
Ungeangusha mziki.
Yeah.
MBS TV, kisima cha burudani.
E bana, mambo vipi? Mimi natoka Plani Mnyamwezi, hilo ndo jina langu na hii hapa ni MBS TV. E bana, leo on our stage tuko na Yesu aba achana bana bana gonja kamanyaza, si ndio vile bwana? Viko hai. Mambo iko bien. E bana, tuko na mazungumzo kidogo na yeye, nadhani atakuwa na vitu ya mingi ya kutuambia siku ya leo. Kaka, vipi hali?
Poa.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Nilijaribu kuongea Kiswahili cha Kongo kidogo kwa sababu washanizoea sana Kiswahili cha Tanzania, nikaamua kubadili vibe kidogo. Tukianzia hapa, shughuli zako zinaendaje za kila siku?
Poa.
Familia iko poa.
Fresh.
Sawa. Na kuna ile nyimbo ambayo ilihit sana ya kwako mkishirikiana na Shebi Zedon. Nadhani inatambulika kwa jina la Bana Mwiya kama sijakosea hivi. Ni nyimbo ambayo imeifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube na sehemu zingine pia, lakini hata tukiangalia kwenye channel yako ni moja kati ya nyimbo ambazo zinazidi kuongoza mpaka sasa. Wewe unahisi kwamba siri ni gani hasa ambayo ipo katika ule mziki na uzidi kufanikiwa na miziki mingine isizidi kuwa mizuri kama na isizidi kupanda kama ulivyopanda ule mziki?
Ni Mungu bro, so unajua unaweza ukaandaa kitu.
Ni Mungu.
Yeah. Kwa unakuwa unakaa chini unawazia kitu gani utakayofanya tena. Yeah.
Na idea ya kutengeneza wimbo kama ule pale ilitolewa na nani kati yako wewe na Shebi Zedoni? Ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kumshirikisha mwenzake, bwana kuna goma fulani hivi na hivi nataka tufanye nini vitu kama hivyo? Alikuwa ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Mara tu baada ya kumshirikisha kitu kama hicho hapo alikujibu kitu gani hasa?
Mwenyewe kwanza alikuwa anatamani kufanya hivyo. Maana ni kitu yenyewe kwanza alikuwa anakitamani, alikuwa anakililia sana. Yeah.
Alikuwa anajililia sana. Na baada tu ya kufanya ngoma kama ile na Shebi Zedon, baada ya kumaliza kufanya ngoma ile pale ikatoka nini ikahit sana, hata kule alipo United States of America alikuwa akifanya zile show. Anafanya show, anapata zawadi nyingi sana kutoka kwa ndugu zetu wa Bembe kule nini. Nadhani taarifa kama hizo ulikuwa unazipata, na labda inawezekana alikuwa akikupigia hata simu na kukuambia nimewakilisha nyimbo vizuri nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
So baada ya kuwakilisha nyimbo yenu kule kwenye sherehe zile ambazo alikuwa akialikwa kama Shebi Zedon, alikuwa anakupa kama share au zawadi gani, au ulikuwa upati chochote kutoka kwake baada ya kupata kile ambacho alikuwa akikipata?
Yeah. Si unaelewa unyama tena kaka, maana kila mtu alikuwa anajipambania kule. Yeah. Kwa hiyo mwenyewe.
Kwa hiyo inawezekana kwamba zile zawadi ambazo alikuwa akizipata nini vitu kama vile alikuwa akupi chochote.
Yeah. Kwa hiyo mwenyewe akitaka dogo kuna KF10 hapa. Poa.
Poa.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mmefanya kazi ngapi na Shebi Zedon?
Tumefanya kazi nyingi sana.
Mmefanya kazi nyingi.
Yeah. Yaani sijui kabisa, siwezi nikahesabu maana bado kuna zingine hata hatukuachia sababu ya mambo fulani fulani tu hapo vizuri.
Okay. Na tukiachana na kazi ya muziki ambayo mmefanya na Shebi Zedon, kuna jina lako ambalo ni la muziki nadhani linatambulika kwa jina ni Dogo Alpha kama sijakosea.
Dogo Alpha.
Dogo Alpha. Lakini kuna lingine ambalo tunalisikia Yesu waba achana. So katika majina mawili ambayo unatumia hapo ni jina gani hasa ambalo unalipenda na ambalo labda unahisi kwamba ukilitumia ni kama linakupa bahati njema kwenye kazi ambayo unaifanya?
Ni Dogo Alpha. Zote si majina yangu kaka ko. Yeah, zote napenda.
Yesu waba achana ni jina ambalo limetokana na nini hasa?
Yesu aba achana, mimi ni mtu wa wanawake bro. Yeah, kwa wanawake ndo wenzangu.
Aha, sasa wanawake wakiwa ni wenzako wewe umejiweka kuwa Yesu wao, si ndio maana yake?
Yeah.
Vizuri sana. Na kuna ile lingine ambalo tunasikia ukianza muziki wako pale kuna ile unasema sijui bana bana gonja sijui kama hanya hasa vitu kama hivyo.
Yeah.
Hilo jina limetokana na nini sasa?
Hiyo jina, hiyo umanya hasa kwanza mamangu mzazi. Yeah.
Okay. Asante sana. Na baada tu ya kuanza kufanya kazi ya muziki ulipokelewaje na familia yako? Kwa sababu sisi Wabembe bwana tunakuwa na zile changamoto nyingi sana kwenye familia. Utakuta unajitolea kufanya kazi ya muziki, huku familia imepinga, haitaki kabisa. Ono mwana alokela mbanga sijui nini na nini. Achana na vitu kama hivyo, utaanza kuvuta mapombe na nini mabangi, kunywa pombe, vitu kama hivyo. So baada tu ya kuanza kufanya muziki ni kitu gani ambacho ulikutana nacho kama kwazo kwenye familia yako?
Familia lazima mtu akiwa anaingia kwenye mambo ya sanaa, mambo ya muziki, vitu vyote kama familia haitaki lazima tu changamoto itakuwa. Yeah.
Lazima tu familia itakuwepo.
Lakini ikielewa mambo yenye uko nafanya hakutakuwa changamoto, sababu wazazi wengi sana unakuta sio mtoto wewe unaenda kuvuta bangi, kwa unafanya nini? Wewe unataka kuwa kama Diamond au Konde Boy? Hamna.
Okay.
Tunapambana tu, labda na sisi tunaweza tukafika hapo.
Asante sana. Na mpaka sasa mashabiki zako wanalalama sana wakisema kwamba bana Dogo Afa mpaka saizi ni kama amezima, hatuelewi kwamba amesimama kazi kwa sababu gani, hatoi magoma sana kama tulivyokuwa tumemzoea, hatupi burudani. Kwa hiyo unaweza ukawaambia kitu gani sasa?
Oh, kuna changamoto ndio maana nipo kwanza, nimetulia kwanza kidogo. Yeah.
Nadhani Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba waheshimu mashabiki zako kwa sababu mashabiki zako ndo wanaokufanya wewe uonekane kuwa superstar.
Yeah.
So kuwaacha mashabiki zako wakiwa wapo kileleni, hawaelewi kwamba wako bondeni au wako juu ya mlima. Ni kitu ambacho kinachanganya sana kwenye maisha. Maisha ya ushabiki ni maisha magumu sana.
Yeah.
Kuwa mshabiki wa msanii fulani it depends na kazi ambayo anaifanya. Akiwa anakuburudisha kila siku, kila muda, unatamani kuwa unapata burudani kila mara. So ukija kusimama kazi kama msanii ambaye unategemewa na mashabiki zako, lazima wawe wanaumia sana. So unaweza ukawaambia kitu gani kama msanii ambaye labda wanakutegemea na wanatamani hata waione kazi yako kuanzia hivi sasa tunavyozungumza hapa?
Kazi wataiona lakini bado bado kidogo, ndio maana niliongea kuna changamoto, ndio maana nimesimama kwenye mambo ya muziki ya.
Changamoto gani? Sisi waga hatukosi kuuliza hizo swali.
Changamoto hiyo yeah. Changamoto iko hapo mimi na Shebe, maana kwa muda huu bado bado hatupo vizuri. Yeah.
Management mpaka sasa kwako wewe ikoje? Kwa sababu msanii bila management bwana huwaga ni kitu kigumu sana.
Yeah, manager mwenyewe si ni Shebe na ndio maana niliongea yeah, mambo bado bado hayapo vizuri.
Ni Shebi the Don. Na ni neno gani la faraja ambalo Shebi the Don alikupatia ukajisikia kwamba bana hapa ninatumaini ya siku zinazokuja nitafanya kazi?
Bado mimi hata mwenyewe Shebe sijaongea naye, kwa hiyo bado tu tupo kwanza, tumetulia kwanza.
Na mpaka sasa uelewi kwamba kazi itaanza lini na itaanza muda gani, tuseme kwa kifupi.
Ya maana mimi mwenyewe kwanza bado napumzika, sababu kuna vitu ambapo havipo vizuri, na ndio maana niliwaambia kuna changamoto ya
Okay. Asante sana. Na mpaka sasa ni kitu gani ambacho unakifanya tukiachana na muziki ambao umeuacha?
kazi. Mimi sina kazi na nina kazi, ila kazi yangu si ni uganga wa jadi tu. Kwa hiyo nimeingia kwenye mziki, nimekutania niko na kazi yangu ya uganga wa jadi.
Muziki umekukuta una kazi nyingine unaifanya. So katika hivyo vitu viwili, uganga na music, ni fani gani ambayo unaipenda? Maana zote ni fani zako. Kwa hiyo ni gani ambayo unaipendelea zaidi?
Yeah. Ah, brother, vyote navipenda lakini zaidi sana ni uganga.
Ni uganga.
Yeah.
So in short ni kwamba ukipewa vyote viwili hivi, uganga upo huku na muziki umewekewa huku, ukaambiwa udondoshe kimoja, ungeangusha nini?
Mziki.
Ungeangusha muziki.
Yeah.
Bana, mimi sidhani kama mashabiki zako watalipokea hili swala kwa urahisi sana, lazima wataumia sana.
Yeah.
Asante sana. Na mpaka sasa ni changamoto gani ambazo unazipitia baada ya kuacha kazi au baada ya kusimama kazi?
Changamoto ni lazima tu, si unaelewa tena mashabiki nini, dogo Alpha mbona huonekani mtandaoni sijui nini na nini.
Okay.
Naambia mambo yako fresh tu, bado bado tutakuwa tunatengeneza, tupo.
Bado bado mtakuwa mnatengeneza tu mpo.
Yeah.
So una neno gani la kumwambia Shebi the Don mpaka sasa kutokana na ukimya ambao anazidi kuonesha kwako?
Ukimya, mi naweza nikamwambia apambane kwanza na kazi.
Apambane.
Apambane, labda naweza
Asikupambanie wewe.
apambane tu ya.
Aha. Shebi the Don ni meneja wako, lakini na yeye pia kuna kazi anazifanya binafsi.
Ya.
So katika upambanaji ambao unamuombea, sijui unaelekea upande gani hasa. Labda yawezekana unamuombea apambane na kazi zake anazozifanya, lakini wewe asikukumbuke kwa kile ambacho unategemea kwamba akifanya.
Na ndio hivyo niliongea kwanza apambane, si kazi ni ya kwetu, apambane kwanza maana hapo kuna changamoto kubwa kaka.
Okay.
Kuna kitu kingine ndo ipo shortcut sana. Apambane tu. Nafikiri anaelewa.
Oh. In short ni kwamba kuna kitu ambacho kipo hutaki kukiongea. Mimi naona kwamba kuna siri nzito unatuficha.
Yeah.
Yawezekana labda hatustahili kujua, lakini ingependeza zaidi sana uwaambie mashabiki zako ili wajue kwamba bwana Afa kuna kitu fulani anakipitia ni hichi na kile na kile, ndio maana siku hizi hatoi magoma.
Hamna kaka, hakuna vitu vingine tunaweza tukaongea kwenye media. Yeah, so unajua ni familia. Kuna vitu vingine ni inaomba mambo ya familia tunayatengeneza na ndio maana tuliongea. Ndio hivyo.
Tukiachana na relationship ya muziki, wewe na Shebi the Don kuna mahusiano gani mengine ambayo mnayo tofauti na muziki?
Kwa muda huu mimi siongei na Shebe.
Amuongee naye. Hiyo sintofahamu ilitokea kati yako wewe na Shebby the Don. Bana, sisi kazi yetu sisi ni kuchimba mpaka tupate kile ambacho kipo ndani ya shimo. Bana, mimi sitochoka kuulizia hilo swali, lazima nipate ufafanuzi kidogo ili angalau mashabiki zetu wapate kupumzika salama walipo, wa enjoy kile ambacho unakisema, maana unayoyatoa wewe yatawapatia faraja na yatawapatia moyo pia wa kusema kwamba bana msanii wetu bana, siku zinazokuja bana tutakuwa tunapata vitu vyetu kama kawaida nini. Unajua kuna wale mama wale wewe michiriko sana nini, washazoea zile pigo zako zile. So mpaka sasa wanatamani kwamba zianze tena kama kawaida. Kwa hiyo ungewaambia kwamba bana changamoto ambayo ilitokea ni hivi ni hivi na nawaahidi kwamba nini vitu kama hivyo, labda ili wafarijike kidogo.
Yaani naweza nikaongea mimi cha kwanza ni support kwanza ipo vizuri. Na naweza nikapata support, tunaweza tukafanya kazi tena vizuri.
Okay.
Kuna mgogoro uliopitaga mimi na Shebe hadi mimi mwenyewe nikaamua hapana, kazi sifanyi tena kwanza.
Okay.
Pambania kwanza kazi umalize. Ila nimeacha kazi sababu niangalie kwanza hapo mbeleni Shebe atafika wapi.
Okay.
Yeah. Nategemea Shebe tu, sidhani kama atafika wapi. Sababu mimi ndo chimbo ya ile nanili pale. Maana najua siri ya ile kundi.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana naangalia kwanza Shebe atafika wapi. Akichoka akinihitaji tutafanya kazi. Na ndio maana niliongea tupo.
Mtaanza kusuka vitu.
Yeah.
Oh.
Maana mimi ninategemezi Shebe, sijui hata afanye nini kule, sijui kama tena atapiga hit hapa. Maana nafikiri Shebe aisha, sidhani kama ni nyimbo 4 au 3 ashaachia. Ziko wapi kwa muda huu?
Hazisikiki.
Yeah, kwa nyuma hapo tulikuwa tunapiga mangoma kila mtu na anaisikia kweli. Ninasikika hapa kwetu. Kwa hiyo inaishia ni ngoma tu za YouTube. Yeye na YouTube wanakuwa wanaangaliana.
Okay.
Yeah.
Bana, asante sana, asante sana. Mimi nadhani kwamba katika maisha binadamu huwa tunategemeana. Tunategemeana. Unaweza ukawa wewe ni meneja wangu, wewe ni bosi wangu, lakini kuna kitu kingine muhimu ambacho labda unakitegemea kutoka kwangu. Mpaka saizi nilivyoongea neno hilo hapo, inawezekana umenielewa kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu ni kama nimekigusa kitu fulani ambacho labda ulitarajia kukizungumza. Mshabiki wetu au mtazamaji wetu, kama una IQ, mimi nasema IQ, zile akili za ziada zile za kupindukia, utakuwa umeelewa nimemaanisha nini. Mpaka sasa kuna nini hasa ambacho labda kinaweza kikatokea sasa hivi kwenye maisha yako ukaamua kukifata na kuacha muziki, chochote kile ambacho labda unaona kwamba ni muhimu, tukiachana na uganga na music, kikatokea ukaachana na vyote ukakifuata hicho kitu?
Kama inaweza nikapambana.
Ehe.
Yeah. Kitu chochote kile kinatokea, maana si watu wanaingia kwenye mambo ya usanaa, mambo ya sijui ya uganga wa jadi, sababu ya nini? Si hela watu wanatafuta.
Okay.
Yeah. Kwa kuna kazi nyingine inaweza ikafika ya hela, lazima tunaenda huku tunatafuta hela. Tuna watu wenye tuko na mafamilia.
Okay.
Oh, yeah.
Na ukiambia kwamba utoe neno moja kwa Shebby the Don kwa sasa hivi, nadhani atakuwa anakutazama pale kwenye runinga yetu, ungemwambia nini Shebby the Don mahali alipo?
Mimi naweza nikamwambia tu apambane na mziki, asichoki, aendelee tu na mziki na kufanya mziki tu.
A focus.
Ya focus na mziki, labda anaweza kafika pale ambapo kwenye anahitaji kufika. Yeah.
Asante sana. Na kuna mtazamaji wetu ambaye anakutazama pale, ni mara yake ya kwanza kukuona kwenye runinga yetu ya MBS TV, labda ungemwambia neno gani hasa ili kutamatisha kipindi chetu cha siku ya leo?
Nawatakia siku njema tu.
Okay.
Yeah.
Bana, asante sana. Huyo ni Yesu waba achana, anaitwa Dogo Alpha Manyasa bono mwana bonyaka. Bana, mimi naitwa Mnyamwezi Kaplan, that's my name, na hii hapa ni MBS TV kama ilivyo ada. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Sapo, the best creator, the best shooter, the best cameraman in Nyarugusu Camp. Ciao.
MBS TV, kisima cha burudani.